Imeandika bosi.
Bosi.
Hello?
Wewe. Halo. Nitakupigia baadaye kidogo eh? Baadaye. Sawa.
Jamani. Ndio tu kina tona mapovu. Si ningepokea tu nimwambie unaoga pige baadaye.
Ah, huyu bosi wangu mkorofi sana huyu. Mkorofi mno na hapa sasa unaona eh? Yaani imekuwa ni mimi mwenyewe nilikuwa nawaza nikimaliza kuoga nije nimpigie. Umeona? Yaani huyu ndo yani anaweza, unajua mfano ungepokea wewe, angehisi kama mimi namdharau. Angegoma hata kuwekeza kwenye biashara yangu yenyewe. Maana ndio namtegemea. Nani haja awekeze.
Pua lake. Macho yake ni tofauti.
Niambie besti yangu.
Uko wapi? Nahitaji kuongea na wewe haraka sana.
Niko mbali kidogo, vipi? Kuna tatizo?
Sawa kama uko mbali. Ukirudi utaniambia basi.
Poa.
Nani?
Kuna rafiki yangu mmoja hivi kajiingiza kwenye matatizo hayo kwa sababu tu ya mwanaume. Yaani kajivuruga vibaya kiasi kwamba anafanya mambo ni ya hovyo mpaka sitaki hata kuyasimulia. Asa hapa sijui kadabanga kitu gani tena huko.
Mapenzi upofu ujue baby.
Hapana, ni kujiendekeza. Na kuna huyo mwanaume suruali huyo anayemsaidia mambo yake na kumshauri ujinga. Yaani natamani hata kumuona, maana hajielewi kabisa.
Ni mwanaume gani huyo ulijali ambaye anaweza kajiingiza kwenye mambo ya wanawake kiasi hicho?
Mimi mwenyewe nashangaa, na mbaya zaidi, anamlipa kwa kila ushahidi wa kipuuzi anaompelekea. Yaani natamani hata kumuona.
Si ndio nakwambia sio ulijali, na huwezi kupata mwanaume kama yule kwa sababu tayari unaye mimi hapa.
Kweli.
Amini baby.
Kwema tu.
Subiri kidogo. Nimeelewa nimepoteza nafasi ya kuwa na wewe na nimekubaliana na hiyo hali, lakini sio ni kikwazo tusisalimiane. Ilikuwa ni ujinga wangu kupoteza, lakini maisha inabidi yaendelee, au sio?
Sawa, mna shida. Ila tu naomba usilete mambo yako ya kwanza kunitongoza. Mimi na tutagombana.
Sawa, lakini unaweza kunitambulisha kwa huyo mwanaume mwenye bahati kuliko wote duniani.
Naomba usianzishe. Tutagombana. Unataka nikutambulishe nisemeje? Eh? Mpenzi wangu, huu ni DX wangu anaitwa Kabili. Kabili, huu ni mpenzi wangu mpya. Italeta maana kweli?
Haileti.
Sawa, kama tumeelewana na kutakia kila la heri.
Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda.
Shida ni nini?
Ni kawaida tu, kwa sababu ujauzito ni mchanga, lazima atakuwa anapitia hali ya kutapika na baadhi ya vyakula kukataa, lakini atakuwa sawa mimba ikitimiza miezi 5.
Sawa.
Anahitaji utulivu na kupumzika kama nilivyokuambia.
Asante dokta, nitakuwa makini.
Sawa, muwe na siku njema sasa.
Na kwako pia. Inabidi sasa utafute mfanyakazi wa kukaa naye, akusaidie na kukuhudumia baadhi ya vitu.
Sitaki.
Hutaki unamaanisha nini sasa? Na wakati hali yako wewe mwenyewe unaiona.
Kama una wasiwasi na mimi, si uhame kwako uje kuishi na mimi unihudumie.
Kweli utakuwa na kichaa wewe. Eh? Hivi wanawake wangapi wanaokaa wenyewe na wana mimba? Eti.
Basi kama hutaki acha.
Unaongea nini kama usaidii? Nitapambana mwenyewe na mwanangu mpaka nitakapomzaa. Nenda kakae na huyo mwanamke wako Ana.
Nilishakwambia kama unataka kutumia hilo swala la mimba kunifunga, umeula wachuya mama. Eh? Unajua ni mwanamke mjinga sana. Yaani kutumia ujauzito wako kumfunga mwanaume kwenye mambo unayoyataka wewe. Mimi sitegeki. Kama mipango yako ni kunitega na kuniingiza kwenye mipango yako, sitegeki nakwambia. Vipi bana?
Sawa, kama umtaki huyu mtoto, nitamtoa. Nitaenda hospitali kutoa hii mimba ili nikuweke huru. Umefurahi?
Unanitisha eh? Kwa taarifa yako sitishiki. Fanya chochote unachoweza. Fanya lolote. Nisha kuchoka bana wewe. Wewe vipi? Kutwa vitisho? Wangapi wamebeba mimba? Utakuwa wewe peke yako? Wewe umebeba mimba, umebeba sufuria hilo.
Sawa, nitafanya chochote ninachokitaka.
Fanya. Wewe nani wewe? Wangapi wamebeba mimba bana? Wewe umebeba mimba, umebeba sufuria.
hauwezi ficha hisia. Kweli ukipenda moyoni umekwamia.
Yeye anajifanya chizi huyo.
Sasa Kevi, si utulie.
Nitulie vipi James? Nitulie vipi? Eti ananitishia mimi atatoa mimba. Atoe basi tuone. Atoe. Atoe sasa tuone. Tunakaa tunatishana tishana ujinga. Sisi watoto wadogo kutishana nyao. Kama amezoea kutishia nyao atishia wao.
Kevi rafiki yangu. Sasa itakuwaje kama akitoa?
James, ile ni mikwala tu. Ile ni mikwala, kelele za chura zile hawezi kutoa. Unajua kwa nini? Ile ndo karata yake ya mwisho iliyobakia. Hicho ndo kitu pekee ambacho yeye anaona kinaweza kuniwin mimi. Unafikiri anaweza kutoa? Atoe yule. Kama anajua yule kutoa atoe. Kwanza mimi mwenyewe nishamchoka. Nishamchoka kabisa yule mwanamke.
Unajua kabisa wanawake watabiriki kaka.
Kweli hawatabiriki. Lakini Sweet anatabirika. Mwache atoe kwanza, tutakuwa tumepata nafuu wote wawili. Mimi mwenyewe nitakuwa sina tena kingine ambacho kinanifanya anisumbue mjinga yule.
Umeamua kaka.
Ndiyo nimeamua. Pote ya pote. Kwanza bora atoe tu wote tuwe huru. Huyu mwanamke mimi ananipasua kichwa huyu. Huyu mwanamke ananichosha kaka. Eh? Yaani sitaki kuamini kwamba mimba ndio inasumbuaga kiasi hicho. Kama kweli mimba ndio zinakuaga na mambo hayo, sidhani kama mtaani kungekuwa na masingo mother. Kusingekuwa na single mother hata mmoja, kwa sababu hakuna mwanaume ambaye angekubali kuingia kwenye ulimbo ambao unaitwa mimba. Hakuna mwanaume. Kwanza kusingekuwa na watoto. Nani angekuwa anavumilia ushenzi na ujinga kama huu? Kila kitu nataka nifanye. Kila kitu nataka nifanye.
Sawa. Lakini yule lile sio tatizo lake. Ni mimba tu inampelekesha, ndio maana anakuwa vile. Kwa hiyo inatakiwa muda fulani huwe unamuelewa.
Wewe James, sijui unaongea vitu gani wewe? Kwa nini kila siku mimi tu ndo nimuelewe yeye? Yeye wakati anapanga mipango yake ya kunitega mimi, alinifikiria mimi? Alifikiria kuhusu mimi? Si alikuwa anajifikiria yeye tu na hisia zake? Eh? Kaka kasuka mipango yake, kaipanga mipango yake vizuri akiwa mselfish, anajifikiria peke yake, kufikiria kuhusu mimi na mahusiano yangu.
Lakini mambo yameshakuwa kama hivyo sasa. Utafanyaje?
Pote lea pote bana. Mimi nimechoka. Nimechoka kabisa. Tena ikiwezekana mpe taarifa. Mpe habari, nishamchoka mimi. Mwanamke gani? Mwanamke atakuwa yeye.
Yaani hii mimba ishaanza kunipelekesha mpaka imekuwa kero sasa.
Utamu wa asali unatokana na nyuki.
Na Kevin amekuja hapa, tumegombana, hataki kusikia habari za kuhamia hapa.
Hujua unaongea kirahisi sana eh? Wakati unajua situation nzima ya mahusiano yenu.
Anatakiwa kunihudumia kwa sababu nimebeba kiumbe chake. Wanawake wajawazito wanatakiwa kupendwa na waume zao.
Lakini kiuhalisia hiyo mimba sio ya kwake na yule sio mume wako. Mbona unataka kulazimisha mambo binti?
Umekuja kunifariji au kukuza kutia chumvi kwenye kidonda?
Mimi nakwambia ukweli tu ili ujue ulipojiingiza. Ehe, vipi? Unataka kula chochote?
Hapana, juisi tu inanitosha.
Sawa, ngoja nikakuletee.
Subiri Kevi, nitakuonyesha.
Eh, oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah.
Vipi shemu? Kwema?
Kwema tu, sijui wewe.
Mimi poa kabisa. Naona maisha yanaenda.
Ndio.
Vipi? Unaenda kwa Kevi?
Ndio, naenda kwa Kevi.
Okay, sawa. Ila kuwa makini sana. Maana Kevi kavurugwa sana.
Kavurugwa na nini?
Nikikwambia utaniona mimi kama ni mbea. Ila nenda ukajionee mwenyewe.
Yeye natamani Kevi asingekuwa na rafiki kama huyu jamani. Maana kadri siku zinavyozidi kwenda nashindwa kumuelewa.
Karibu.
Asante. Vipi? Kwema?
Ndio.
Mbona kama upo sawa?
Mbona mimi niko sawa tu.
Unajua unaweza kuniambia chochote kile. Unaonekana kama kuna mtu amekukera.
Ndio, ni yule bosi wangu.
Kwa nini sasa?
Ni mambo tu ya biashara.
Sawa. Utaniambia ukijisikia kuongea.
Ana, mbona mimi niko sawa kabisa? Niamini. Eh?
Sawa.
Eh, oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah.
Karibu.
Asante. Nilienda kumuona mwanamke mwenye mimba leo.
Vipi, yupo sawa? Na mtoto wetu je?
Wote wapo salama. Anaonekana anateseka na kutapika tu na kukosa hamu ya chakula, lakini atakuwa sawa.
Oh, yatakiwa awe na mtu wa kumwangalia muda wote.
Usijali, kuna mtu anamwangalia. Subiri miezi 8 tu. Baada ya hapo tutakuwa na maisha yetu ya utulivu na amani. Hakuna atakayetusumbua.
Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wako niliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda
Yeye tena.
moyoni umekwamia.
Unataka nini tena? Kama ice cream nimeshakununulia za kutosha, nimekujazia ndani.
Nimetoa sasa.
Unasemaje wewe mwanamke?
Hapa nilipo nimeenda kunywa dawa za kutoa mimba kama ulivyotaka. Haya, furahia sasa.
Halo? Halo? Ish. Anaweza kama ametoa kweli huyu. Hata kama ametoa atajijua mwenyewe. Kwanza kama kweli katoa, mimi kashanipunguzia mzigo hapa. Na hivi nilikuwa sina uhakika kama mimba ni ya kwangu. Changanya mimi hapa.
Kweli mimba ni ya kwangu. Ina maana nitakuwa nimemuua mtoto wangu mimi mwenyewe.
Eh, oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia,